Ni siku takatifu, siku ya Jumapili kwa Wakristo wote, ni siku ya kumtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mchungaji Bwana Michael Wanzagi, kama nitakuwa nimepatia jina lako.
Umepatia.
Kwema?
Kwema.
Mambo safi.
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, bila shaka leo ni siku yenye baraka sana. Wakazi wa hapa ni watu wa Makabe wamefurahia sana ndoa ambayo umetoka kuifungisha. Labda utuambie ni ndoa gani ambayo umetoka kuifungisha na kwa nini watu wa hapa wakazi wa Makabe wameifurahia sana?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, na niseme pia nimefungisha ndoa ya mwimbaji wa hip hop wa zamani ambaye ni maarufu la Sister P, ambaye tunamshukuru Mungu baada ya miaka kama miwili hivi mitatu alimpa Yesu maisha yake, aliokoka. Na leo nilikuwa nafungisha ndoa yake hapa kanisani, kanisa la Calvary Salvation hapa Makabe. Na mimi kama askofu mkuu wa kanisa la Calvary Salvation ndio nimehusika kufungisha ndoa yake, na kwa kweli ninajivunia sana kwa mara yangu ya kwanza kufungisha ndoa ya mtu ambaye alikuwa ni star wa nyimbo za duniani hip hop, Sister P. Kwa hiyo ni jambo zuri. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukamchukulia mtu katika maisha aliyokuwa nayo ya kawaida, tukamchukulia poa, lakini kumbe Mungu ana mtazamo mwingine kabisa juu yake. Kwa hiyo unaona umati mkubwa, watu wanashangaa, hivi ni kweli Sister P ameolewa? Ni kweli ndio mwenyewe? Lakini wengi wamethibitisha kwamba ni Sister P kweli ndiye amefunga ndoa leo, na bahati nzuri ameolewa na mchungaji. Ameolewa na mchungaji ambaye anaitwa Steven Luoga. Kwa hiyo Sister P ni mama mchungaji sasa.
Ni mama mchungaji kanisa Mbeya nimeambiwa.
Kuanzia leo. Sister P ni mama mchungaji. Ndio.
Tutatakiwa tuanze na cheo chake, mama mchungaji, happiness.
Mama mchungaji. Kabisa kabisa.
Bwana, mimi nataka uniambie mabadiliko yake sasa. Maanake watu wengi wanamfahamu Sister P bwana alikuwa anavaa nguo za kiume, maisha yake alikuwa anaishi ya kiume, utumiaji wa vilevi tofauti tofauti, sigara na vitu vingine kama hivyo. Lakini tunaambiwa vyote ameacha, na amewezaje kutoka kule? Kwa sababu hata mpaka katika umri ambao sasa hivi inasemekana mpaka anafika 40, lakini alikuwa hana mtoto.
Ndio. Biblia kwa sisi Wakristo tunasema, Biblia inasema hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Kwa hiyo ni neema tu ambayo imemwokoa Sister P. Baada ya neema kumfikia, maana yake alitoa maisha yake akaamua kuokoka, na tangu alipookoka akaanza kufundishwa mafundisho ya kulia wokovu, jinsi ya kumwishi Mungu, na hata ile hali ya kuvaa yale mavazi ya kiume aliyokuwa akivaa, baada ya kuwa ameokoka tayari akaanza kubadilika na kurudi katika hali ya usichana. Sababu kumbuka, ni ngumu sana kwa mtu ambaye alikuwa ameshajiintroduce kama mwanaume, lakini baadaye Mungu tangu usichana wake.
Tangu ujana wake.
Kwa naona Mungu anakuja kumbadilisha taratibu, na baadaye akaanza kuvaa mavazi ya kike, gauni, sketi. Na wakati hata pia namfundisha mafundisho ya ndoa, moja jambo ambalo alinichekesha akaniambia ilikuwa ni ngumu yeye kuvaa nguo za kike. Lakini baada ya kwamba ameokoka tayari ile hali ya akaanza kujiona kwamba anaanza kujiona kwamba kumbe ni msichana sio mwanaume tena. Kwa hiyo Mungu anambadilisha mtu. Mwanadamu hawezi kubadilisha mtu, lakini Mungu peke yake ambaye ana uwezo mkubwa wa kumbadilisha mwanadamu. Ndio.
Kwa upande wa baba mchungaji, maanake bila shaka ulikuwa unafanya naye mawasiliano. Haikuwa ngumu kwa yeye, kwa sababu tunaona wiki iliyopita tunaambiwa ametoa mahali, lakini ndoa imekuja kufungwa wiki hii, maanake ni siku chache sana.
Ndio. Ndio.
Haikuwa na ugumu wowote kwa upande wa mume wake?
Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Mungu akimwelekeza mtu kwa mtu wa kumuoa wa kuolewa naye, yani automatically yule hata atakayefuatwa ni swala tu la kwenda tu, na akiambiwa kwamba mimi kwa kweli ndani yangu nasikia nimekupenda, nataka kukuoa, Mungu anafanya. Kwa hiyo Mungu hana mipaka kwa ajili ya kumpa mtu mwenzi. Kwa hiyo katika hilo pia tunamshukuru Mungu kwa sababu mimi niliuliza hilo swali, nilimuuliza Sapi, haikuwa ngumu kumkubalia huyo nani Steven? Akasema bahati nzuri namshukuru Mungu kwa sababu pia nilikuwa katika hali ya kumwomba Mungu pata mwenzi, basi hata alipojitokeza huyu nilimshukuru Mungu kwamba Mungu amesikia maombi yangu na amenipa mtu ambaye yuko tayari kunioa.
Nakushukuru sana baba mchungaji.
Asante sana.
Kitu gani ambacho unawaambia pale watu wote ambao hawaamini katika Mungu?
Nirudie tena, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Yeyote ambaye anaishi katika ulimwengu tulio nao, hakuna mtu ambaye anaamini Sister P ambaye angetoka kwenye hali ya kuimba nyimbo za hip hop na akaja kwa Yesu na Yesu akampa mume. Leo tunamshangaa, tunamsherehekea yuko kwenye shela. Kwa hiyo kila mmoja ni swala tu, ni watu tu kumwamini Mungu, awe msichana awe mvulana, mabadiliko anayofanya Mungu. Mwanadamu asifanye mabadiliko yote. Kwa hiyo rai yangu kwa mabinti na vijana wa kiume ni kumwishi Mungu na kumjua Mungu. Mungu ana nafasi kubwa ya kumbadilisha mtu na historia ya maisha yake yakawa mazuri kabisa.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante, Mungu akubariki.
Asante baba.